Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo nataka nikufungue kiuchumi kwamba kuna mitazamo ambayo umekuwa ukiweka kwenye maisha ambayo imekuwa ni chanzo kikubwa cha kukuumiza, chanzo kikubwa cha kukufanya usitafute utajiri, chanzo kikubwa ambacho kimekuwa kikikufanya uzidi kuwa maskini na wakati ni mtu wa Mungu. Sasa leo nataka nikwambie kwamba hapa duniani kuna watu ambao wanahisi kwamba kila anayefanikiwa, kila mwenye pesa basi atakuwa ameua, ni Freemason, ameiba au amefanya vitu vya ajabu au ametoa kafara fulani. Lakini kumbe hapana, unao uwezo wa kufanikiwa bila kuua, unao uwezo wa kufanikiwa bila kuiba, unao uwezo wa kufanikiwa na kustawi na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Ila kabla ya kufanya hayo, hakikisha unaacha hizi imani tano. Ziondoe kabisa kwenye maisha yako, kwa sababu imani hizi ukizidi kuziendekeza, hautopata ubunifu, hautotaka kujifunza elimu ya kifedha, lakini pia hautokuwa tayari kubadili maisha yako. Imani ya kwanza kabisa ambayo nakushauri itoe haraka sana ni pale unapohisi kwamba ukiwa tajiri huwezi ukamcha Mungu. Nataka nikwambie hivi, kumcha Mungu ni kitu kingine na kutomcha Mungu ni kitu kingine. Kuwa maskini ni kitu kingine na kuwa tajiri ni kitu kingine. Chukulia mfano mzuri tu, kwa mfano Lazaro, yeye alikuwa ni tajiri lakini mcha Mungu. Chukulia mfano Ayubu, alikuwa ni tajiri lakini mcha Mungu. Chukulia mfano watu wengi waliofanikiwa, wakina Solomon, alikuwa ni mtu tajiri namba moja kwa hekima, kwa fedha, lakini alikuwa anamcha Mungu. Kwa hiyo kumbe usiendekeze ile imani kwamba nikishakuwa tajiri basi mimi inawezekana nitaenda motoni. Wengine huwa wanachanganywa na msemo hivi kwamba ni bora maskini ataona ufa kuliko tajiri kupita kwenye tundu la sindano. Sasa ndio maana bora ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa mbinguni. Hayo ni mambo mengine ambayo usipokuwa na ufahamu wa kawaida utachanganyikiwa. Mungu alichokuwa anamaanisha ni kwamba ukiwa ni tajiri, na maana umejimilikisha, yani umeingia kwenye mawazo ya kuhisi wewe una kila kitu, uko juu ya Mungu, wewe unajua kila kitu, hauhitaji msaada wa kimungu. Hiyo ndo utajiri huu ambao alizungumzia. Lakini ule utajiri wa fedha, utajiri wa kumcha Mungu, utajiri wa kutoa fungu ni kitu kingine. Kwa hiyo kumbe unaweza uwe tajiri na uingie mbinguni. Kwa hiyo hiyo mindset ifute. Lakini mindset nyingine ambayo watu wengi wamekuwa wakipoteza mwelekeo, wakiumia na wakashindwa kufanikiwa ni ile kwamba hata uwe bilionea vipi huwezi ukanunua furaha, hata uwe tajiri vipi huwezi ukanunua furaha, hata uwe umefanikiwa vipi huwezi ukanunua furaha. Lakini nataka nikwambie hivi, furaha ni kitu kingine na utajiri ni kitu kingine, umaskini ni kitu kingine na furaha ni kitu kingine. Unaweza uwe ni maskini usiwe na furaha, na unaweza uwe ni tajiri usiwe na furaha, lakini unaweza uwe ni tajiri uwe na furaha, na unaweza uwe ni tajiri hauna furaha. Kwa kumbe ishu ya furaha ni mtu mwenyewe tu, awe na pesa asiwe na pesa. Kwa hiyo kumbe lazima ujue kwamba kutafuta furaha ni kazi mojawapo nyingine tofauti na kutafuta pesa na kutafuta umaskini. Lakini msemo mwingine au imani nyingine ambayo nakushauri iondoe haraka sana kwenye maisha yako, kama unataka upige hatua na Mungu akubariki na ufanikiwe kirahisi, unahisi kwamba kila mtu hawezi kufanikiwa kifedha, ila kuna wachache ambao wamebarikiwa, wametoka kwenye familia fulani, mazingira fulani, nchi fulani, eneo fulani. Hapana, nataka nikwambie, ukifuatilia watu wengi ambao wamefanikiwa sana kifedha ni wale watu ambao historia za maisha yao zilikuwa zinatisha. Sehemu alikotoka palikuwa paeleweki. Nichukulie mfano mmoja tu mzuri, yupo dada mmoja anaitwa Oprah Winfrey, ni Maamerika. Yeye amezaliwa akiwa wazazi wake walikufa mapema, alikuwa alibakwa, alifanyiwa vitendo vya kinyama. Lakini kupitia kupambana, kupitia kujituma, kupitia kugeuza maumivu yake kuyaweka kama ushindi, alikuja akafanikiwa. Chukulia mfano mzuri tu wa watu kwenye maandiko matakatifu, wakina Gideon. Anakwambia mimi kabila la Benjamin, watu wadogo wa chini, ninawezaje? Daudi kutoka kabila tu dogo la Yese aliweza kupanda na kuwa mfalme. Chukulia mfano mzuri wa watu wote. Sauli alikuwa tu ni Daudi mchunga ng'ombe, Sauli mtu mchunga ng'ombe tu huko, lakini akaja akapakwa mafuta. Kwa hiyo kumbe neema ya utajiri ni kwa kila mtu ambaye ana kiu Ya kufanya mabadiliko na kufanya kitu cha thamani hapa duniani. Lakini imani nyingine ya nne ambayo nakushauri ifute mara moja ni pale unapohisi kwamba fedha, kuwa na pesa ni dhambi. Watu wengi wamejenga hiyo kanuni kwamba matajiri basi wanamkufuru Mungu, matajiri basi wana dhambi, hawataona ufalme wa mbingu, wewe tu. Kwa hiyo unahisi kujitetea kwa sababu ya umaskini ndo issue. Lakini leo nataka nikwambie, lazima nikufungue kiuchumi. Anza kuona kwamba kuwa na pesa ndo njia pekee ya kumcha Mungu, njia pekee ya kumtolea Mungu dhabihu, njia pekee ya kujenga ufalme wa mbinguni. Ndio maana Mungu akasema atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Lakini Mungu kwenye maandiko matakatifu anakuambiaje? Mmeniibia zaka na dhabihu. Alikuwa aongelei maskini, anaongelea watu matajiri. Kwa kumbe ukiwa na pesa ndo hivyo hivyo utaweza kujenga ufalme wa mbinguni, utaweza kujitoa kwa ajili ya Injili, utaweza kufanikiwa. Ndio maana hata Mungu kwenye baraka zake anakuambia utafanikiwa usiku, utafanikiwa mchana, utafanikiwa ukiwa njia panda, utafanikiwa mjini. Sasa utafanikiwa na nini? Ina maana utafanikiwa na nini? Kwa Injili yote ukisoma Biblia kuanzia mwanzo, anaiumba dunia, amemweka mtu kuwa ni mtawala kiuchumi. Ukisoma Isaya kwamba wafalme watakuinamia, utajiri wa mataifa utakuandama. Ukisoma Hagai 2 kuanzia 6 mpaka 9 anakuambiaje? Pesa ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Sasa kama Mungu anamiliki hayo, sisi watoto wake, kwa nini usimiliki? Na unahisi kumiliki ni dhambi, na wakati baba yako ndo ana hivyo vitu. Kwa ubadilishe mindset. Nataka tutengeneze mindset ya watu ambao sasa lazima tutafute utajiri, kwa sababu ni kupitia umaskini tunakuwa na wivu, kupitia umaskini tunawazia wengine mabaya, kupitia umaskini tunawanenea wengine mabaya, kupitia umaskini tunawahukumu watu, hivyo hatuwezi kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tafuta pesa, ndugu yangu, hakika Mungu atakubariki na atakufanikisha na utaweza kumtolea Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kitu cha mwisho, unahisi kwamba watu wenye pesa ni wabinafsi. Hapana. Ubinafsi ni imani ya mtu, ni tabia ya mtu mwenyewe, ni kitu kutoka ndani ya mtu mwenyewe. Unaweza uwe ni maskini lakini mbinafsi, na unaweza uwe ni tajiri lakini mbinafsi. Unaweza uwe maskini unayetoa, lakini uwe tajiri pia unayetoa. Kwa hiyo huruka ya mtu na utajiri na umaskini vitu viwili tofauti. Kwa hiyo leo anza kutafuta utajiri, anza kujituma, usilale tu, usisinzie tu. Utasema Mungu atatenda, lakini lazima ufanye kazi ili Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mimi nataka waumini wangu wote mnaonifuatilia kwenye channel hii tutengeneze mindset kwamba tusije tukawa tunatia huruma, tusije kila siku tunawalaani, tunawahukumu watu wa dunia, oh wametajirika, oh ni matajiri, sijui Freemason, sijui wana. Kumbe sisi tumelala, tumesinzia, hatuko tayari kutumia baraka za Mungu ili tufanikiwe. Mimi nataka leo anza kubadili mindset, anza kujijenga kiimani, anza kumwamini Mungu, anza kumtegemea Mungu na anza kufanya kazi. Nakupa uhakika maisha yako haya yatafanikiwa. Ondoa hizi imani nilizozitaja, ndo chanzo chako wewe. Kila siku unashindwa kufanya jambo, alafu unakuja kutia huruma na kuwaomba wale wale watu wa dunia. Wakikunyima unaanza kuwahukumu. Nataka nikwambie leo, badilika. Mungu yuko upande wako, atakulinda, atakubariki, atakufanikisha, atakutajirisha na hakika utastawi na kuwa mtu mkubwa hapa duniani. Shalom watu wa Mungu, nawapenda sana. Be a shining star in Jesus name. Amen.